Napenda tu nisemee kitu kimoja ambacho tunaiomba serikali iangalie hali ya ajali zinazotokea barabarani kwa sasa hivi. Hali kwa mfano mji wa Kahama ni mbaya sana. Na silisemi hili kwa sababu tu mimi kama mzee na juzi tu nilipata ajali ya kugongwa na pikipiki, ila hili ni swala limekuwa linatokea, watu wanapoteza maisha kila siku iendayo kwa Mungu. Sasa na kibaya zaidi, barabara ambazo zinatumika kwa sasa ambazo ni karibuni mbili au tatu zenye lami, waendesha basikeli, pikipiki, basikeli, bajaji wanaenda mwendo wa mkali sana. Mpaka tunashindwa kuelewa kama hao madereva wenyewe wana leseni halali kweli za kuweza kuendesha hivyo. Vile vile hatujui ni sababu gani barabara hizi zisingewekewa matuta. Kwani matuta yale yangeweza kupunguza kasi inayoendana wanayotumia sasa hivi. Na hii ingeokoa maisha ya watu. Leo hii haipiti siku bila watu wanagongwa na pikipiki. Kwa hiyo tunaiomba sana serikali yetu iweze kuliona hilo ni jambo la muhimu sana kulinda maisha ya jamii.